Mtazamaji, hali inazidi kuwa mbaya zaidi pale Tanzania. Watanzania wameamua kuwa liwalo na liwe, lazima wataandamana. Watanzania wameamua kuwa liwalo na liwe, lazima wapiganie uhuru na haki yao. Maandamano imepangwa ya mwezi wa tatu. Bado mikakati inaendelea kuwekwa kuhusu maandamano ya mwezi wa tatu. Ila nakuomba unisikize kwanza. Nipe muda wako unisikize nikuelezee kila ambacho kinaendelea Tanzania sasa hivi, hata kabla ya maandamano ya mwezi wa tatu. Na unapoendelea kunisikiza, nikuombe tu jambo moja. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, na kuomba unisubscribe pia na uniwekee like kwenye hii video. Yes, asante kwa wale ambao umefanya hivyo, mbarikiwe na muendelee kubarikiwa. Tanzania bado kutawaka, Tanzania kutachomeka. Na vile hali inaendelea, kukiendelea hivi, kutakuwa kubaya zaidi ya tarehe 29. Sababu ni gani? Kila ambacho Watanzania wamekiona tangia tarehe 29 ndicho kinawapea nguvu ya kurudi tena kwenye mitaa, ya kurudi tena kwa maandamano. Kitu cha kwanza, tangia tarehe 29, kikubwa zaidi ni kuwa Watanzania waliuliwa na Samia Suluhu Hassan akabeba hilo jambo kama kitu cha kawaida. Na tangia hiyo tarehe 29 kuna watu ambao hadi wa leo hawajawahi patana hata na miili ya wapendwa wao waweze kuzika. Hilo ndilo jambo moja kubwa sana ambalo linawafanya Watanzania waweze kutoka barabarani na wakaandamana vibaya zaidi ya tarehe 29. Jambo la pili, kutoka tarehe 29 hakuna kitu ambacho kimeendelea pale Tanzania. Uchumi inaendelea kukufa na kudidimia kabisa. Sababu ni gani? Samia Suluhu Hassan anatumia pesa nyingi sana kujikinga kutokana na maafa aliyofanya tarehe 29. Na hiyo pesa ambayo anatumia ndiyo ingekuwa ijenge taifa. Hiyo pesa ndio ingekuwa iekezwe mahali iwasaidie Watanzania. Ila tu pesa yeyote ile iko Tanzania sasa hivi Samia Suluhu Hassan anaitumia kuficha ushahidi wa maovu ambayo alifanya tarehe 29. Tunavyoongea sasa hivi, Tanzania inaelekea kukumbwa na janga la njaa. Watanzania wataenda kulia vibaya sana, kwa sababu tangia tarehe 29 Samia Suluhu Hassan ajiweke uongozini, kila kitu kimesimama. Kazi yake ni kukimbia right, left and center kuhakikisha kuwa ameficha ushahidi wote wa kila ambacho alikifanya tarehe 29. Na pesa zote ameziwekeza pale kulipa watu wafiche ushahidi, kulipa watu waweze kumsaidia kumfunikia. Na mnajua fika kuwa ICC inamtafuta usiku na mchana. Na hivyo basi anang'ang'ana ili aweze kuhakikisha kuwa hakuna ushahidi hata kidogo ambao utapatikana kuwa alifanya mauaji makubwa sana tarehe 29. Jambo lingine ambalo linawatia Watanzania uchungu na kuamua kuwa hacha tu turudi barabarani tuweze kujisaidia ni kuwa fika tunavyoongea sasa hivi, Tanzania kuna mauaji yanaendelea kisirisiri. Hilo ndilo limewafanya Watanzania kusikia uchungu na kusikia vibaya sana. Mauaji ya aina gani? Ikiwa hautakubaliana na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, unauliwa. Mfano ni akina nani? Kuna wale watu ambao walikuwa ni majeruhi Katika maandamano ya tarehe 29. Mungu akawasaidia wakakuwa hai. Sasa hivi wako sawa. Lakini wanatafutwa usiku na mchana. Na kila ambacho wanaambiwa ni kuwa unyamaze, na ikiwa utasema ama utaulizwa maumivu yako uliyatoa wapi, usije ukasema uliyatoa katika maandamano. Na mkikubaliana ni sawa, ila tu ukikataa kifo kinakufuata. Hicho ndicho ambacho kimewakasirisha Watanzania, maana watu Mungu aliwasaidia wakaokolewa katika maandamano, bado Samia Suluhu Hassan anawafuata mmoja baada ya mwingine. Kitu kingine ambacho kinafanya Watanzania waamue kurudi barabarani ni kuwa utekaji unaendelea pale Tanzania. Hadi wa leo ukionekana kwenye mtandao ukiongea kuhusu serikali ya Samia Suluhu Hassan, na ukionekana hata kidogo uko na umaarufu kwenye mtandao, unatekwa na unaenda hata mahali unapelekwa hujui, unaenda unateswa hadi utakapokubaliana kuwa sitasema hili, sitaongea kuhusu Samia Suluhu Hassan, sitaongea kuhusu uovu wa serikali, unaachiliwa. Kibaya zaidi ni kuwa hao watu wanapotekwa, mtu anatekwa, wanaenda wanamficha mahali wanamficha, wanaanza kusambaa mambo ya uongo kwenye mitandao kuwa amekufa. Na ikiwa familia yako itakubaliana kuwa ndio amekufa, wanakuua. Hicho ndicho ambacho kimewakasirisha sana sana Watanzania, kwa sababu hawana haki, hawana uhuru, bado wanaendelea kuteswa, wenzao wanaendelea kutekwa, kunyanyaswa na wengine kuuliwa. Na Tanzania inayapitia magumu sana mnavyowaona, na kama wewe unawasikiza sana sana kwenye mitandao, hizi vikao ambazo wanaweka katika mitandao, ndio utaelewa fika ni kipi ambacho kinaendelea pale Tanzania. Watu wanaumia vibaya sana, wamekasirika. Samia Suluhu Hassan anatokea kwa watu na venye anajua kuongea na unyonge, anaongea kama mtu ambaye hajawahi kosea mtu, anaongea kama mtu ambaye hajawahi fanya hata dhambi. Ananyenyekea, anaongea, mnafikiria kuwa Watanzania wako sawa. Watanzania hawako salama, wananyanyaswa usiku na mchana, wanayapitia magumu kila kuchao kwa sababu ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo hii wamekataa fika kuwa hatutakubali, hatukukubali, hatutakubali na hatutawahi kubali kuongozwa na Samia Suluhu Hassan. Anyway, mpenzi mtazamaji, yanayoendelea pale Tanzania ni mengi sana. Tunavyoendelea kuangazia, ni kuombe tu jambo moja tafadhali, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, subscribe na uniwekee like kwenye hii video. Imagine hiyo tu ndio support ambao utanipa, nami nitashukuru sana. Nawe ambao umefanya hivyo, ubarikiwe, Mungu aendelee kuwabariki sana.